Hi darlings, leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza wigi kama ambavyo unaiona hii, kuanzia hatua namba 1 mpaka hatua ya mwisho kabisa, na mwisho utapata wigi yenye wei ambayo iko very natural bila kutumia closure. Yes, utakuwa unatakiwa kuwa na hiyo kofia kama ambavyo unaniona ya matundu matundu, kwa sababu tunafanya crochet, weaving ya crochet, wigi ya crochet. And then unatakiwa kuwa na kichwa cha mdoli na nywele ambayo unahitaji. Unaweza kutumia nywele ambayo iko straight au ukatumia nywele ambayo ina mawimbi. Mimi nitatumia hiyo ambayo iko ina mawimbi. Unaweza ukatumia nywele yote. Hii ninayotumia mimi hii ni selfie. So unaweza ukaenda ukatafuta hiyo ya selfie. Na nitakata katikati, nachukua nywele moja na ukata katikati ili isiwe ndefu, and then naichambua kwa kuipaka mafuta ya Vaseline ili wimbi likae vizuri, na pia inasaidia nywele kulainika, kuwa laini zaidi. And then huko chini nitaanza kama hivyo na crochet, nimeingiza sindano and then nafunga fundo mara mbili. So hiyo mara ya kwanza naingiza nywele kama hivyo ilivyo nzima nzima, ya pili nazungusha kama hivyo, and then naingiza tena hiyo nywele kwenye tundu, alafu nafunga fundo. Inasaidia sana nywele yako itakuwa imara. Kwa hiyo mimi nimefunga mara mbili, unaweza kufunga mara tatu, itakuwa vifundo virefu. And then nimeweka mbalimbali kwa sababu hutaki huku nyuma ijae sana, lakini mstari wa kwanza ni vizuri ukaweka karibu karibu. Mimi nitaweka karibu karibu kuzungusha hiyo kichwa, and then zinazofuata nitaachanisha. Huku nyuma nimeanza kidogo kidogo kwa sababu nilikuwa nahofia nywele zitaisha. Of course hii rangi ya brown nayo nywele chache sana, okay? Nywele chache. Nitakuja baadaye huko nitaongeza pia nyeusi kwa sababu sina nywele ya kutosha kwa hii rangi ya brown. Kwa hiyo nimefanya huko nyuma, huku pia nakuja naongeza na malizia kuzunguka kichwa. Kama unavyoona kuzunguka kichwa, especially sehemu ya mbele nimeweka karibu karibu sana, nywele nimezipanga karibu karibu. Umeona ambavyo unaona iko namna hiyo. Alafu unakoendelea sasa unaweka mbali mbali. Hapa nataka tunizibe mapengo, especially hiyo sehemu ya nyuma. Unaona huku nimeacha mapengo mapengo, kwa hiyo nitaziba hapo kwa kutumia rasta yangu ninayotumia, lakini nitaweka karibu karibu na nitaweka rasta nyembamba nyembamba ili isijae sana huku nyuma. Hakikisha nywele yako wigi au weaving ukiwa unashonea nyuma isijae sana kichwa, itafanya kichwa chako kiwe na shape mbaya wapenzi, au kinaonekana kichwa kiwe kuwa kikubwa huku kisogoni. So nimemaliza kuzunguka kichwa, then tunajaza hapo katikati. Mkisikia makelele msiogope, niko nyumbani, kuna makelele, kuna wageni na watoto. So umeona hapo nafasi naacha kati ya nafasi ya nywele moja na nywele moja, naweka vidole vyangu viwili kama hivyo, naweka vidole viwili ndio inakuwa inaziba nafasi, inaniwekea nini nafasi ya nywele moja na nyingine. Kwa hiyo naendelea huko kote kuna kuendelea, nitaweka nywele mbali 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 kwanza, alafu baadaye ndio nitakuja kuziba mapengo ambayo nitakuwa naona hapa natakiwa nizibe, hapa pamekuwa mbali mbali sana, hapa nywele imepelea sana, lakini umeona huko katikati nimeweka mbali mbali, okay? Na huko nyuma nitakuja nitaweka tena nywele nyeusi kwa sababu kwenye sehemu za mapengo kama nilivyokuambia nywele za brown sinazo nyingi sana, ninazo chache, nyeusi ndio ninayo, lakini nitaka hii rangi ya brown. Kwa hiyo nitatumia brown nilionayo, nitakuja kuongezea na nyeusi, lakini nyeusi nimeitumia sana sana kwenye kuzibia mapengo, okay? Then nitakuonyesha sasa sehemu ya way, jinsi ya kutengeneza way yako. Unaona huo mstari wa kwenye kofia hapo katikati ndio ninautumia kutengeneza way yangu. Kwa hiyo natumia mwongozo wa huo mstari, sawa eh? Kwa naingiza nywele kwenye huo mstari wa kofia, alafu nafanya kama invisible crochet, na wakati wa kufunga sifungi rasta nzima, nachukua upande mmoja wa rasta ndo natumia kufunga kama unafanya ile invisible crochet, okay? Na hii ni upande huu tu ambao uko mstari, sawa eh? Alafu upande mwingine nitaweka tu nita crochet nywele rasta zikae kwa mstari ambao itakuwa karibu sana na huu mstari wa huku ambao tayari tumeutengeneza. Kwa hiyo unatengeneza kama way yako mwenyewe, unaiunda mwenyewe, okay? Kwa hiyo unaweka mstari kama hivyo na crochet kwa mstari, utaona zimejipanga kwa mstari. Na sio lazima kama una kofia ambayo ina huo mstari, sio lazima, unazipanga tu rasta zako za crochet sehemu yako ambayo unataka way yako ikae, unazipanga kwa mstari na karibu karibu sana ili ziweze kukaa vizuri. Baada hapo na brush, nilikuwa najipa moyo kwamba nikibrush nywele, of course ukibrush nywele zinaonekana mapengo yanakuwa sio makubwa sana na inafanya nywele inaonekana imejaa, okay? So na brush huko mbele pia ikae more natural kuzunguka sehemu, yani kichwa changu kuzunguka kichwa na zibrush. Nachukua tu brush, au kama una brush tumia hata kitana chenye meno madogo, unazichana nywele kwenye ncha kwenda chini. Huko sasa kama nilivyokuambia naziba mapengo, natumia rasta nyeusi kwa sababu rasta za brown zilikuwa zimeisha, okay?
Kwa hiyo nimejaza, lakini imetokea vizuri, rangi nimechanganyika changanyika, imetokea vizuri. Sasa pale kwenye wei, sasa baada ya kuziweka karibu karibu na kuacha kinafasi kidogo sehemu ya katikati ya wei, unachukua foundation ya rangi yako au poda. Mostly anza na foundation ya rangi yako na brush nyembamba kama hivyo, unapaka pale kama ambavyo ungefanya kwenye closure, unapaka pale. Japo kofia ni nyeusi, lakini itaonekana imekuwa kama wei iko natural, itakaa vizuri sana. Na umeona sasa mtu hawezi kujua kama hiyo kofia ni jeusi. I'm sorry. Hawezi kujua kama hii kofia ni nyeusi. Kwa hiyo unaweka namna hiyo, itafanya nywele yako inakuwa natural. Kabla ya kutrim na spray nywele maji ili zi shrink vizuri niweze kuzikata vizuri, kutoa zile ncha ambazo hazitakiwi. Navuta vuta kama hivyo, unakata unakata mpaka ambapo utaridhika na shape ya nywele yako na umetoa uchafu wote ambao hautakiwi, nywele zote ambazo zinaning'inia ning'inia unatoa ili kuwe na usawa. I love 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 rangi zilivyotokea. I love the way wigi imetokea na ni laini, mafuta ya Vaseline yamefanya iwe laini. Kama una Vaseline tumia ile Afro Gel, tena zitakuwa nzuri zaidi, wimbi litakaa vizuri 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 zaidi. Wei yangu imetokea iko super natural kama ambavyo unaiona. I'm so so happy na jinsi ambavyo hii nywele imetokea. Jitengenezee wigi, itakusaidia mwenyewe siku ambayo nywele yako umekosa hela ya kusuka nywele, umeamka with a bad hair day, this is gonna save your life and you're gonna look classy classy classy. Sikupata muda wa kulivaa, but next time, bye bye.